Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. Celebrated Kenyan musician Bahati ain't a happy man after Diana Marua reportedly said that the monthly allowance of 1 million Kenyan shillings she receives from him ain't enough. This revelation came through a post on Bahati's Instagram page on Saturday, March 23rd, 2024. He said, "I give Diana Marua 1 million Kenyan shillings as a monthly wife allowance, but anasema bado sio enough. Kwani mnapeangwa ngapi?" He also went ahead and asked Kenyans to get instant loans by using his codename to get loans. His post received lots of critics from Kenyans who couldn't keep quiet to share their opinions. Joan Gethia went ahead and said, "This kind of content ndio zinafanya youths wajinyonge. Why can't you be parents and behave?" Checksban Mike said, "Hiyo mita ndiyo maskini fulani huomba apate maisha ibadilike." Guys, kindly watch the video and don't forget to subscribe for more updates like this.
Hata siko unaenda unaanza kuzurura huko nje.
Babe, give me my money.
Your money, si mimi nilishakupea pesa mwezi kianza.
Sina pesa.
Wait for first of April.
Baby, 1 million is kidogo money.
Listen, babe, fanya hivi.
Please.
Kama una pesa, hiyo gari umelalia siko na logbook. Ile siko na logbook. Hii siko na logbook.
What are you trying to say?
Kuna logbook ya Prado. Mimi hata gari nakuanga nayo kwa jina yangu ni ile tu van ya EMB. Chukua hiyo logbook, ingia Mwananchi Credit, enda kwa Instagram yangu, link iko hapo juu, click uupload hiyo nini, ufanye process in 6 hours utakuwa na pesa. Enda upige sherehe, nishakupea allowance yako first of April, una repay back.
Mimi unapeleka Mwananchi Credit nikachukue loan.
Kwani
Mimi unapeleka huko nichukue loan. So you don't want to provide for me.
hapo ndio ukimisbehave utafanya nini? What will happen? Ingia pale Mwananchi Credit, wanakupea loan yako polepole nini, end month ikifika ukipata mshahara you pay back